A'dhumin ni mifupa mingi. Sasa Mtume anasema nimeamrishwa na Allah nisujudu juu ya mifupa saba. Bimaana ikiwa Muislamu amesujudu ahakikishe bapa la uso hili pamoja na pua zimegona chini hapo, kisha ahakikishe viganja vyake, kiganja cha mkono wa kushoto, kiganja cha mkono wa kulia vimelala vizuri kwenye ardhi, wakati vidole vimebana pamoja. Wakati wa kusujudu vidole unavibana pamoja vyote, kisha unaelekeza kibla, na ukishaweka viganja chini usilaze mikono yako kwenye busati. Wala yabsutu ahadukum dhira'aihi inbisata al-kalb. Mtume anasema wala asitandike mmoja wenu sehemu zake hizi, dhiraa zake hizi, kama mfano wa mbwa anapokuwa amepumzisha. Kwa hiyo sujud ni viganja vinakaa kwenye busati kwa vidole vimeshikana vizuri, kisha sehemu ya mkono hii ikae juu, isilale kwenye nini? Kwenye mkeka. Hiyo ni sehemu ya tatu. La kwanza bapa la uso, pili, tatu. Kisha tuna goti, magoti mawili, hizi zinakuwa ni sehemu tano. Kisha tuna sehemu ya vidole vya miguu. Vidole vya miguu sio kukita kwenye ncha ya vidole au kuvipindua namna hii ikawa huku kwenye mguu ndio kunalala kwenye busati, la, bali vidole vya mguu vikunje. Vile vidole vya mguu vinavyoweza kukunja vikunje, hapo ndipo chini ya nini? Ya busati. Wala miguu isipandane. Mtu amesujudu lakini amepandanisha miguu yake kule nyuma. Mwingine amesujudu lakini miguu inapiga piga kama mkia wa farasi, haija ile miguu, bali katika ile miguu visigino vigusane pamoja na vidole vikunje, wala isipanuke miguu kama mtu anakuja nyuma kuna muona bwana mimi sikuwa nimemfuata msikitini wa njia sasa. Umesujudu lakini sehemu uko open, anaingia mzee fulani ulikuwa unamtarajia kupata msikitini, umemuona huko sasa, unasali kusema nikimaliza na msujudu huko nini. Visigino vishike pamoja na vidole vya mguu vikunje kidogo, vilale kwenye busati vizuri, wala miguu isipandane. Ukishasujudu, Mtume anasema sehemu ambayo kwamba mja yuko karibu na Mola wake zaidi ni pale ambapo amesujudu. Sasa ikiwa amesujudu, Rasulullah anasema fajtahidu fi du'a, jitahidini kwenye maombi hapo. Yaani zile dua jitahidi, omba dua nzito nzito pale wakati wa nini? Umesujudu. Lakini dua hizi lugha ni moja. Ukishasema Allahu Akbar, lugha zote ni haramu isipokuwa lugha ya Kiarabu pekee yake. Kwa hiyo kama una dua yako unaijua kwa Kidigo, haifai hapo. Una dua yako unajua Kiswahili, haifai hapo. Una dua yako unaijua Kirundi, haifai hapo. Pale lugha ni moja peke yake. Kwa hiyo ile dua yako itafute ile kwa Kiarabu. Na dua zilizokuwa bora ni dua za manabii na dua zilizoko ndani ya Qur'an. Kwa hiyo Mtume anasema mnaposujudu fajtahidu fi du'a, fanyeni wingi, jitahidini katika dua, faqaminun an yustajaba lakum, kwa sababu hapo ni pahali pa garantii ya kujibiwa. Kisha hadithi ya kwanza kutangulia, Mtume akisema faakthiru du'a au fi du'a, fanyeni wingi katika kuomba na kusujudu. Waqala Abu Huraira radhiyallahu anhu wa min du'aihi sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira akasema miongoni mwa dua zake Mtume alipokuwa akisujudu, mahali shahid pale pahali wa kusujudia ni hapo. Hii dua Waislamu tuikamateni, tuna bongo za maswahaba. Maswahaba Mtume walikuwa waandikaji, walikuwa wanasikiliza kutoka kwa Mtume, wanahifadhi mwenye kuhifadhi, kisha anaendeleza dawa. Na maswahaba ndio ambao walikuwa wakija msikitini kusoma kwa Mtume kupitia durusi, kisha kupeleka nyumbani mafundisho hayo.
Mtume alikuwa na dua zake. Abu Huraira akisimulia akisema, Mtume katika dua zake alikuwa akisema dua hii, Allahumma ghfir li dhanbi kullahu. Wakati Mtume sujudu anamwambia Allah, e Mola wangu haki, nisamehe dhambi zangu zote zote. Na huyo anayesoma dua hii au kuomba dua hii, Mwenyezi Mungu anamsifu ndani ya Qur'an akimwambia, anamweleza maelezo haya, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. E Muhammad, sisi tunakufanyia fathi, tunafungua mji wa Maka hivi karibuni, bishara ya mtu anapewa na Allah. Kusudio Allah akusamehe yale yaliyotangulia katika dhambi zako na ambazo bado hujazitenda, yaani jambo hujalifanya, msamaha ushayapo huo. Lakini pamoja na hiyo anamwambia Allah, Allahumma ghfir li dhanbi kullah, e Mola wangu nisamehe dhambi zangu zote. Wakati anasujudu, diqqahu wa jillahu, ndogo yake na kubwa yake, hata kama ni ndogo kwa uzani wa dharra, Allah nisamehe. Hata sisi tunalifanya jambo kisha tunaona la kawaida, la kawaida. Atahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Allah anauliza, mnahesabu makosa yenu ni madogodogo tu na mbele ya Allah ni mazito? Kwa sababu yale madogo yanakusanyika yanakusanyika, mtu anasema hata yuhlika, mpaka mwisho na kudidimiza. Walikuja watu kwa Ibn Mas'ud wakamwambia Ibn Mas'ud, sisi bwana, inakuwa uzito kusimama qiyamu layl, inakuwa ugumu, tunapata uzito kusimama usiku sisi kusali au kusoma Qur'ani. Akawaambia, aqa'adtum dhunubukum, yamekuketisheni madhambi. Kwa madhambi yakiwa kuzunguka kwa usiku ni mgumu. Ukijipata una uzito wa kuamka kiamu hata kama rakaa mbili, wewe fahamu wewe kurasa uchafuka. Hivyo ndio vipimo vya waja wema walivyokuwa navyo. Ukijipata sala zinaanza kudondoka, ilikuwa ukiswali swala kwa wakati, ukisubiri adhana msikitini, sasa unapata na ikama nyumbani. Chunga, jiulize, mbona mimi hapo nyuma nilikuwa naenda msikitini kabla ya adhana, ama nilikuwa naingia msikitini baada ya adhana tu, napata rakaa kwanza, Allahu akbar, imamu ameshasema yuko kwa. Sasa hivi mpaka inakimiwa, sasa hivi mpaka rakaa kwanza inaswaliwa, sasa hivi nafika pale imamu kwenye tashahudi ya mwisho kwa salamu, shida kwa ukurasa uchafuka, hiyo shida. Sasa usafishe. Kwa hiyo Mtume anamwambia Allah, Allahumma ghfir li dhanbi kulla, e Allah nisamehe dhambi zangu zote, diqahu wa jillahu, ndogo yake Allah nisamehe na kubwa yake Allah nisamehe, awwalahu wa akhirahu, ya kwanza yake katika dhambi Allah nisamehe na ya mwisho yake pia Allah nisamehe. Wa alaniyatahu wa sirrahu, na ile ya wazi katika dhambi iliyochuma Allah nisamehe, na ile asiri iliyochuma Allah nisamehe. Dua hii Mtume salama anamuomba Allah wakati anasujudu, sehemu ambayo kwamba ni watu wanaitikiwa dua hapo sasa, sehemu ambayo kwamba mje uko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa watukufu Islam, dua hii Allahumma ghfir li dhanbi kullah diqqahu wa jillahu wa alaniyatahu wa sirrahu, awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrahu. Tuifanyie kazi dua hii ili tupate msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala wakati ambapo kwamba itakuwa sisi tumesujudu. Assalamu alaykum.
Warahmatullahi.